Mawili yaliyobakia. Mimi kwanza niwashukuru na mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, viongozi wa baraza wote kwa ujumla ambao tumewaambia wahudhurie mwaka huu asikose mtu, na Sheikh Juma pale yupo hamkumtaja, na Sheikh Muhammad Abdo Dhikri, msimama Sheikh. Huyu ni katibu wetu wa Tamta au wa Madrasa Shamsia kule Tamta, yeye ndio katibu wetu, kwa hiyo ni vizuri kutajwa. Na mzee wetu ile mzee mwenye miwani kule mwisho, simama Sheikh. Wewe hapo simama, hajakutaja bwana. Naam. Huyu ni Sheikh wa Rashad Islamic Group ya muasisi wake Sheikh Muhammad Suleiman, na Sheikh wa Jiba yundani mzee wa mwisho kabisa kule, simama pia. Naam, hao wote wamekuja kutupamba, tunashukuru. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Na watu wengi wamekuja wale ambao hatukuweza kuwaona. Lakini tuna Sheikh Weso hamkumtaja maskini. Huyu mwenzangu sana Sheikh Weso. Nimesahau Sheikh mzee wako kumtaja. Ala basi mpata baraka mwache nimtaje tena. Simama Sheikh. Watu waku naam, huyo ni Sheikh wetu Sheikh Weso mwenzetu sana, tuko naye katika kila jambo. Na wengine wote tunawataja kwa njia ya jumla kwamba wote tunawatambua, tuko pamoja na nyinyi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwakani tuwe pamoja, na tunawashukuru wakina mama wote waliokuja, kina mama Dar es Salaam kutoka wilaya mbalimbali na kata mbalimbali, na wengine kutoka mikoani, na wengine kutoka kule nyumbani Tanga, kiongozwa na mama yetu Mama Maifu. Wote tunashukuru na tunawapongeza. Sasa nani? Ali Hussein Hashim yuko? Mwanangu yuko wapi? Ali vipi bwana? Sio salamu. Huyo alaikum salam. Huyu ni mwanangu Ali Hussein Hashim, baba yake ndugu yangu kabisa. Naye pia amekuja kaja kwenye jambo lake, sio mama amekuja kujamii. Kaja kwenye jambo lake. Kwa hiyo tunashukuru wote. Sasa pana mambo mawili, tuna tamko la shukrani ambalo litatolewa na Sheikh wa mkoa, kisha dua Fatiha itatolewa na Sheikh Yusuf Hussein Asubki, na tumalizia mzee wetu Sheikh Kigoda. Baada ya hapo nadhani kuna kande, kisha tutaendelea na mambo mengine. Walid, njoo tutoe shukrani kwa niaba ya baraza, kwa niaba ya Darul Maarif.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alqail la in shakartum la azidannakum. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, masheikh wote mliopo, nimepewa fursa hii na amri na roho yetu kiongozi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, kutamka kwa niaba yake na niaba ya baraza kwa ujumla na niaba ya Darul Maarif tamko la shukurani. Na kwa hakika kazi hiyo kishaifanya yeye mwenyewe kwa kusimama hivi punde tumemuona, lakini kwa vile tunamjua mzee wetu, yeye ana mahaba makubwa kwa kila mtu, na yeye ni kigezo, namna zake ni kama tunaweza kusema alivyokuwa kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja amuone, kila mmoja ampambe, kila mmoja amtume. Basi ameonelea kilima hichi kwa niaba ya hayo wote niliowataja, nitamke mimi mwanawe mziwanda wa mwisho kabisa. Kwa niseme tu shukrani za kwanza ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kwa mapenzi makubwa na fadhila kubwa pana Tukaweza kulianza na hatimaye kulikamilisha jambo hili hivi sasa kwa muda wa siku 3 mfululizo. Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kwa kutuwezesha pasi na kutokea tatizo la aina yoyote, sikuvunjika mtu wala kuumwa wala kuanguka wala kupotea wala kukwaana wala kukwangaana. Mwenyezi Mungu tunamshukuru na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuwafikisha katika mambo ya kheri kama haya. Lakini pili, tunamshukuru yeye mwenyewe Mufti kwa mawazo yake, miongozo, maono yake, lakini pia kwa zile hamasa na hamsha hamsha zake anazotaka siku zote atuone sisi tunataharaki katika mambo ya kheri kama haya. Tunakushukuru sana na tunaendelea kukuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya maneno kuhusiana na wewe ni yale ambayo kila mmoja katika sisi tuliohudhuria hapa yamejaa katika nafsi yake, ambayo hawezi kila mtu kuyatamka kwa kinywa na ulimi wake. Innamal kalamu la fi fuad wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Lakini tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akuwezeshe sana. Shukrani zinazofuata ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaishukuru sana chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa miongozo ambayo imepelekea utulivu huu. Tunaishukuru. Kuna baadhi ya nchi wanayatamania haya nao wayafanye, lakini kwa vile mambo pale yapo kama pistoni za magari kupishana, moja ikiwa juu ingine chini, hawawezi kupata fursa nzuri wakayafanya kama haya. Serikali tunaishukuru sana na tunaendelea kuiombea Mungu iendelee kufanya kazi zake kwa weledi, hikma, ikituongoza katika mapenzi na mshikamano juu ya uongozi wa kinara wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunawashukuru wageni wote, kuanza jopo la wajumbe wa ulama, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya mliokuwa hapa, mashehe wa kata, viongozi mbalimbali waandamizi wa baraza, wenye viti, makatibu, mashawishi na hata madarueshi kama sisi. Tumeona shule yetu imepambwa na madarueshi, wameitia raha kusema kweli. Kwenye zafa niliona madarueshi mmoja akaingia chini ya gari akipamba, namuuliza vipi, anasema ndio zafa yake yeye, kidarueshi kidarueshi. Lakini pia tunazishukuru jumuiya zetu zote, jumuiya ile ya vijana, jumuiya ya kina mama taifa, mkoa na wakina mama wote kwa ujumla, kwa sababu mambo hayaendi pasi na hizi jumuiya, hasa ile jumuiya ya kina mama. Mmefanya kazi kubwa sana na tuliona tangu juzi, jana, leo, hata mmehudhuria zafa, imepambika zaidi, imekuwa ina maua na harufu nzuri kwa ajili yenu. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Shukrani za kipekee tumpelekee Sheikh wetu Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, mtu mzima, mtu mzima sana, lakini namna alivyokaa mimi kanishangaza. Tangu kakaa hajapandisha mguu nne wala tatu wala mbili na nusu, vile alivyokaa kasimama vile vile. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na yeye na wale wote waliofuatana nao, kundi zima kutoka Tanga. Tumeona amesimamishwa Sheikh Abdu, lakini mama yetu Sheikh Mama Maifu na wote waliokuja. Niliona dada zangu kutoka Tanga, Ukti Nafisa na wenziwe. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri, awalipe miguu yenu, azilipe hatua zenu kwa kutujamili na kutupamba. Kwa kipekee Mwalimu Juma na wale wote ambao kwamba wameyafanya mambo haya wa Darul Maarif. Mwalimu Juma akaondoka hapa, lakini umefanya kazi kubwa, kongole sana mwalimu. Lakini ningependa mwakani vae juba. Hiyo tabaru yako na khushu yako siku hii ya kufurahi, basi Mwenyezi Mungu naye akulipa kila la kheri. Kamati ya maandalizi nayo imefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana tangu jambo hili limeanza, hawakulala, tulikuwepo hapa tukipishana, wakati mwingine tukionyeshana vidole, ili mradi tu mambo yaende barabara. Waandishi wa habari, wapishi, walaji kama sisi na sote tuliokuwa hapa, Mwenyezi Mungu tunamuomba tulipe kila la kheri. Wallahi mambo ni mengi sana. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala afa minkum mufti, nimetekeleza inshallah.